Ushiriki wao ulivyokuwa na tija, lakini ukitazama pia kwenye ligi ambayo tunacheza sasa ndio vinara kwa pointi nyingi wakiachana. Kwa hiyo huo ni ubora ambao walionao Yanga, na sisi tunakwenda kucheza nao tukijua kwamba tunakwenda kucheza na timu yenye ubora. Sasa bora anapokutana na bora, basi anapatikana bora zaidi. Sasa sisi tunahitaji kwa kutumia huyo ambaye anaonekana ni bora na Watanzania wanaamini kwamba ni bora, ubora wetu ujitangaze kupitia hapo.
Sawa. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wamelipa viingilio na wameingia mchezo hujachezwa.
Asante sana.
Nyinyi mnazungumziaje?
Sasa hili la viingilio hili ni mamlaka nadhani wana majibu mazuri kwamba watafanyaje, kwa sababu hata sisi mashabiki wetu wengi tu wamelipa viingilio, na kwa kuwa bado hawajafuta huu mchezo na wamesema mchezo utafanyika kesho, na watu bado nadhani kuna kumbukumbu ambazo zinaashiria kwamba huyu alilipa aidha kwenye mtandao na bahati nzuri kwa sasa tunatumia mtandao, tunatumia zile ni kadi, kila mmoja atakuwa na kadi yake, na mamlaka watatoa taarifa kwa wale ambao tayari kadi zao zilikuwa zimeshapitishwa kwamba tayari hawa wameingia uwanjani kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo hilo la itakuweje viingilio, mamlaka nadhani wana majibu mazuri zaidi.
Sawa Masau, labda kwa shabiki ambaye hajakuelewa vizuri na tayari amesha tiketi yake ya kuingia uwanjani na mchezo tayari umeahirishwa, lakini tayari ana tiketi yake mkononi na kadi anayo. Neno lako labda atakapohudhuria mchezo utakapopangwa tena.
Ni kama nilivyosema kwamba mamlaka watatoa ufafanuzi na nini kifanyike, lakini kwa uzoefu tumekuwa tukishuhudia mechi ambazo hazikuchezwa, tiketi zinazotumika ni zile ambazo zilikuwa zimekatwa lakini mchezo haukuchezwa. Ni kwa uzoefu, lakini katika hili mamlaka husika, wapo watu wa N-card, watu wa bodi ya ligi ndio watapanga kwamba sasa hawa waliokuwa wamelipa kiingilio na tayari tiketi zao zimetumika, kwa maana waliingia na zikapita kwenye mashine na kuonesha kwamba tayari tiketi hii imetumika, utatumika mfumo gani ili huyo mtu aweze kuingia kwa kutumia kiingilio ambacho tayari alikuwa amekwisha kitoa kwa ajili ya kutazama mchezo huu. Kwa hiyo hili sio la kwangu zaidi, hili ni la mamlaka husika, bodi ya ligi, watu wa N-card ambao wanaweza wakatoa ufafanuzi na kila mmoja akajua nini kifanyike. Lakini nina imani kwamba haki zao, kwa sababu walitoa kiingilio kuangalia mchezo na mchezo haukufanyika, zitapatikana ili hicho walichokitoa kwa lengo la kuutazama mchezo kati ya JKT Tanzania na Young Africans, basi waweze kuutazama kwa kutumia kiingilio hicho ambacho tayari wamekitoa.
Sawa, JKT Tanzania mko na nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi na tayari nafikiri mlikuwa mmejiandaa kwa ajili ya mchezo huu kupata pointi 3 ili kufufua matumaini ya kujinasua kutoka mkiani, kwa maana kwamba nafasi ya 15 ni nafasi moja kutoka mtu ambaye anaburuza mkia. Labda itakuwa imeathiri kwa namna yoyote kuahirishwa mechi kwa wachezaji wenu?
Unajua, unapokuwa umejiandaa kwenda vitani, kwenda kwenye mapambano kama haya, alafu theni ikatokea sababu ya kukufanya hicho ulichokuwa umekipanga kukifanya kisifanyike, lazima utapata shida kidogo. Lakini kwa sababu sisi ni wapiganaji, ni wapambanaji, mchezo umeahirishwa, hakuna namna. Tutajipanga upya katika kipindi hiki kifupi kuelekea mchezo huo kama ulivyopangwa, ili kile tulichokusudia kukifanya leo basi kesho. Uwanja wetu mpira haudundi. Kwa hiyo kisheria, kikanuni, mchezo umeahirishwa, na mchezo unapoahirishwa maana yake utachezwa siku inayofuata. Kwa hiyo mechi hii sasa itachezwa kesho saa 10 katika uwanja huu huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini kwa maelezo zaidi, saa 6 watakuja kuangalia uwanja kama hali itakuwa inaridhisha. Endapo kama itakuwa hairidhishi, ikiwa katika mazingira haya ambayo wameona haufai kutumiwa, basi utaahirishwa na utapangwa kucheza katika uwanja mwingine. Lakini mimi ninaamini kwa namna nguvu kazi tulionayo, kwa namna Miundombinu yetu ilivyo ya uwanja, na ninaamini Mwenyezi Mungu atawaona JKT Tanzania na kile wanachodhamiria kukifanya ndani ya uwanja wao wakiwa katika hali ya morali ya hali ya juu, kwamba kesho kutakuwa pakavu, na Watanzania tuendelee kuomba hilo kwamba atusamehe tu kwa siku hii moja, Mwenyezi Mungu asishushe mvua, ili hapa hapa Meja Jenerali Isamuhyo heshima ya JKT Tanzania ijengeke.
Hamna malengo ya kubadilisha pengine uwanja kama hali itaendelea hivi?
Nadhani nimelitamka hilo kwamba wataalamu, viongozi wenye mamlaka kutoka bodi ya ligi Tff kesho saa 6 kabla ya mchezo kuchezwa watafika hapa kuutazama uwanja. Kama uwanja utakuwa bado haujakaa sawa, taarifa zitatolewa na uwanja mwingine utatumika kwa ajili ya huu mchezo. Kwa hiyo, kwa sababu bado tunaamini kwamba hali ya uwanja itakuwa nzuri, mchezo huu utachezwa hapa, sioni sababu ya kusema kwamba tutakwenda kucheza sehemu nyingine wakati tayari uwanja upo, na ninaamini kwamba hali ya mvua kesho itatulia na uwanja utakuwa katika hali nzuri ya kuruhusu mchezo kuchezwa, ili basi sisi kile kichapo chetu cha kizalendo kwa hawa wananchi tukifanye tukiwa nyumbani kwa utulivu kabisa.
Mlidhamiria kisasi
Wewe wasema sisi tunachohitaji ni alama tatu. Idadi ya magoli itapatikana hapa hapa uwanjani, lakini sisi dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Tunajua kwamba Yanga ina ubora wake, hakuna ambaye anabisha hilo, na hii ni kutokana na namna ambavyo wameshiriki mashindano mbalimbali. Sasa hivi hali ya hewa ni ya mvua katika maeneo mengi, na mvua imeweza kunyesha siku mbili mfululizo, na ukiutazama uwanja wetu ni uwanja ambao unastahimili sana maji, miundombinu yetu iko vizuri kutokana na mvua kubwa iliyonyesha, lakini bado hali ya uwanja haionekani kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia viwanja vingine vikiwa. Hata pale Benjamin Mkapa tumekuwa tukishuhudia tope, maji, watu wanacheza katika hali hiyo. Kule CCM Kirumba juzi tumeshuhudia mchezo ule ulivyokuwa ukichezwa katika hali ngumu sana. Sisi tunashukuru, tulikuwa na maandalizi makubwa sana. Katika mechi ya leo tulikuwa na maandalizi makubwa sana na morali ilikuwa juu sana kwa vijana, na kwa 99% kama mchezo huu ulikuwa uchezwe, alama tatu zilikuwa zinakuja JKT Tanzania.
Mchezo wetu umeahirishwa kutokana na uwanja wetu ambao wa Isamuhyo ambao ulikuwa utumike kuchezwa mchezo huu. Kutokana na mvua ilionyesha jana mpaka leo asubuhi, uwanja huu bado umejaa maji na tumeufanyia ukaguzi. Tumejiridhisha kabisa uwanja una maji na mpira hauwezi kuchezeka kwa sababu mpira hauwezi kutembea wala kudunda. Kwa mujibu wa sheria na kanuni haziruhusu mpira kuchezwa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo tumefikia uamuzi wa kuahirisha mchezo huu na tunapeleka taarifa yetu kwenye chombo husika kwa maana ya board ambayo itakwenda kutoa maelekezo na maamuzi ya mchezo huu ni namna gani utarudiwa kwenda kuchezwa tena katika siku ambayo utakuwa imepangiwa.
Kulikuwa na taarifa toka jana kwamba kutakuwa kutokana na mvua ambazo zilinyesha jana kusingekuwepo na mchezo huo. Pengine kwa upande wenu mliweza kuja kuangalia mapema ili kuepuka usumbufu kwa maana usumbufu ambao ungeopata mashabiki na wadau kuja kuangalia mchezo huo.
Taarifa hizo zipo na kama sikosei, mvua ilianza kunyesha kwenye majira ya saa 10 kwenda saa 11 ambayo ilikuwa ni mvua kubwa sana. Kwa hiyo ukitizama muda huo ni kwamba ulikuwa tayari ni muda wa jioni, na mvua ilipokatika tuliweza kujiridhisha kwamba pengine tungeweza kukuta hali ya uwanja imekuwa nzuri zaidi, lakini itakumbukwa alfajiri mapema tena kuanzia majira ya saa 11 mpaka kuja kwenye majira ya saa 3 mvua ilikuwa imeacha kunyesha, na baada ya mvua kukatika tulifika kwenye taratibu za maandalizi, Tulikuta uwanja ukiwa bado umejaa sana maji, lakini uongozi wa uwanja walifanya juhudi ya kila namna kuweza kuhakikisha kwamba wanayapunguza hayo maji yaliyokuwepo, lakini mpaka bado tunafikia muda wa mchezo bado tumebaini kwamba mchezo hauwezi kuchezeka kwa sababu ya mpira haudundi na wala hautambai kuteleza kwenye majani. Kwa hiyo tahadhari kama hiyo isingeweza kuwa rahisi sana kuwa na hakika kwa 50 kwa 50, na ndio maana bado tuliendelea kuamini kwamba pengine baada ya mvua ile ya asubuhi lingeweza kutoka jua kali zaidi ambalo lingenyosha maji, lakini hali ya hewa kama tunavyoiona sasa bado haikuwa rafiki.
Kama ambavyo nimekusikia umesema toka alfajiri kuna mvua ilikuwa imepiga sana. Kwa nini nisingepata taarifa mapema mida ya saa 8 au saa ngapi ambapo watu wangefahamu kwamba mchezo haupo?
Taarifa hizo zisingeweza kutolewa mapema kwa haraka kiasi hicho, kwa sababu bado juhudi za kuendelea kuyatoa maji kiwanjani zilikuwa zinafanyika, ambazo zilikuwa zinaonyesha matumaini ya kuweza kufanikiwa. Lakini bahati mbaya tumesema kulingana na mujibu ambavyo tulivyoweza kuwa tunaifanya hiyo kazi imeshindwa kukamilika kwa sababu maji bado kuna maeneo yametuama na mpira hauwezi kwenda. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria tumelazimika sisi kufikia maamuzi ya kuahirisha mchezo huu na kupeleka taarifa kwenye chombo husika.
Tuliona majadiliano yamekuwa ni mengi sana kabla ya kutoa huu uamuzi. Pengine kuna busara imetumika nje ya kanuni ambazo umezielezea hapa,
Hakukuwa na majadiliano yenye mvutano wala nini, isipokuwa tulikuwa tunaangalia hali halisi ya uhalisia wa kiwanja, maji jinsi yalivyokuwa, na tumejiridhisha kabisa, na ndio maana tukafikia maamuzi ambayo tumeweza kufikia, na kama ulivyoona hata viongozi wa timu zote mbili kwa maana ya ma team managers na ma captain nao walijiridhisha kulingana na hali jinsi walivyoiona.
na ratiba ya mchezo huu sasa.
Basi hiyo hatuna sisi mamlaka nayo, isipokuwa bodi ndiyo itatoa taarifa rasmi.
Shukrani.